Karibu.
Asante sana.
Kuna maswali mawili tusitaki nikuchoshe. Rais wa kwanza wa Tanzania alikuwa anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Nyerere.
Very genius.
Ana akili. La pili, Tanganyika ilipata uhuru mwaka 61.
61. Na labda cha kujiongeza, ilikuwa saa 6 usiku, mida ya mabomu yalikuwa yakirushwa ndio uhuru ulipatikana.
Anyway, let me tell you something. Kwa wewe ulivyoonyesha ugenius wako utaisaidia kampuni. Na sisi tunasema tumekubeba simple and easy to carry.
Umepita.
Ah, sawa, asante.
Oh, interview vipi kwa mwanangu?
Interview iko fresh, umesikia? Tena kuna manzi mmoja amekaa pembeni hivi. Kavaa gauni ka rangi gani ka? Si mkeusi. Nahisi mkeusi. Anauliza maswali simple. Kinje kitu ndwale.
Sasa hiyo hayo si maswali ya history mwanangu hapo. Na hapa tumekuja kufuatilia mambo ya uchumi.
Sasa kiongozi, umefuata uchumi, umefuata kazi?
Fuatilia kazi.
Unaona nini kiko hapo?
Ah.
Uongo hiyo, uongo iko gani hapa kaka, tushapata kazi.
Nzuri sana.
Zinafaa.
Karibu.
Walele.
Kipi kikuchekeshacho? Wewe. Vipi? Ananizidi au tunalingana au ninamfunika? Nimefurahi kusikia hivyo. Karibu bwana mkubwa.
Asante, asante.
Naomba nikuulize swali. Kwenye vita vya Majimaji, makomando walipita kwa Kinjekitile Ngwale, walikunywa maji mengi sana. Je, naomba kujua walipokuwa wanaenda njiani walibanwa na haja ndogo. Walienda kukojoa msitu gani?
Sheria ya hapa unachukua kwanza CV afu ndo unauliza swali. Ngoja kajibu. Hapana. Ataona unamchukia moja kwa moja. Kaka, tuanze na CV kwanza.
Ungesoma wewe.
Ah, okay. Okay. Unaweza ukaendelea na maswali.
Wale makomando walikwenda kukojoa. Wa kwanza kukojoa alikuwa anaitwa nani? Na alikuwa ni nani? Kimo chake kilikuwaje? Naomba unieleze na ukoo wake ni nani na ubini wake.
Aise, wewe ndio unajua kukomoa maex. Unamchukia sana eti?
Sana. Amenichanganya.
Mimi nilikuwa naomba tu kaka ungenisaidia ukaniuliza wewe.
Yaani hili swali ndio linapitisha ajira sasa.
Kaka, sio kwamba sitaki kujibu.